Nimesikia mmeambiwa one term, mkasema one term. Lazima tuwe na one term na tuwe na jibu. Jibu la kuweza kukubali serikali hii ya kiimla ya Ruto ambaye tulimpea kura kwa upendo akatugeuka. Jameni, watoto wetu, ndugu zetu, kubalini mjisajili kama wapiga kura. Na zaidi ya kupiga kura, kama wewe ni kijana na unataka tubadilishe uongozi wa Nakuru Town East, tubadilishe uongozi wa Nakuru Town West, tubadilishe uongozi wa kaunti hii yetu, tubadilishe uongozi wa nchi yetu, jiandikishe kama mpiga kura. Na pia zaidi ya hiyo, chukulia kura mahali ambapo unajua siku ya kupiga kura utapiga kura. Tuotoe ya viongozi watapeli, tuandike watu wafanye kazi we.
This is my Vice Chairman wa DCP Nakuru, Bwana DM Bazu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumtukuze Yesu Kristo. Waislamu, asalamu alaikum. Nataka nichukue nafasi hii kwa ufupi sana, kwa sababu hii leo ni siku ya kipekee na ni vyema kufanya jambo wakati unaofaa, mahali linafaa na kujaribu kufanya vizuri. Nichukue nafasi hii nilete rambirambi zangu na jamii yangu kwa Mama Victor, mke wa rafiki yangu Kawasaki, watoto wake, jamii yao, watu wa mtaa Kivumbini, bali na karibu katika kaunti hii yetu Nakuru. Niseme pole sana kwa yale jambo limewapata. Najua sisi tutaongea tu, lakini kiatu humuuma mwenye amekifaa. Lakini naomba Mwenyezi Mungu awafariji, mufarijike, mjipee nguvu. Mwenyezi Mungu awafute machozi ya mwili na ya roho. Na niseme wakili, mimi nimestuka sana. Nilikuwa nadhania ya kwamba Nakuru ni tauni dogo, kumbe Nakuru imepanuka, ni tauni kubwa. Kawasaki alikuwa rafiki yangu miaka mingi. Mama Victor tulifanya kazi naye wakati ule, wao walinichagua mara ya kwanza kama kansela wa town, wakiniita Mwangi Manyanga. Siku hiyo nilikuwa nimewatengenezea soko ya jioni ambayo haikuwa inalipwa, ilikuwa inaitwa Wahea. Mambo imebadilika, miaka imeenda, sasa wananiita Bazu. Bazu aka Bazenga. Mimi nataka kusema wale tuliishi nao pamoja kutoka Kivumbini, miaka 25 tumeishi nikiwa Caroline C, Kawasaki na jamii wake wakiwa pale, mimi nikinunua miguu ya kuweka ile gari yake, mimi nikinunua lake, wakiwa na environmental group yake pale katika Kivumbini. Tumekuwa tukiwa na heshima. Lakini niseme hivi, sisi tuko kwa uhai siku ya leo kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunashukuru Mungu kwa hiyo miaka 68 Mwenyezi Mungu alipea wazazi wa Kawasaki na hata jamii yake miaka hiyo. Tungeulizwa sisi zote vile mmejitokeza hapa, mngetaka mzee aishi. Lakini aliyezaliwa siku zake zime. Asanteni sana kwa vile mmeshikilia hiyo jamii. Mimi niliuliza kijana wangu mmoja mahali tunakutanaga na Victor jioni, kwa sababu kuna kazi tunafanyaga naye pamoja, yeye akiwa kiongozi wa wale watu wote wanafanya kazi ya manamba huko stage, na mungeruhusu kwa sababu hawatapata nafasi akina Kiarie na wale wako industry yetu ya matatu, kwa sababu Saidi na mimi kuwa naibu ya mwenyekiti wa chama cha DCP, I'm the County Matatu Owners Association Chairman, and it is also very good to recognize those people who have been working with Victor in that industry. Samame, tafadhali simameni akina Kiarie na wale wengine wote kujeni hapa.
Pamoja ndio muinulie wote wote watu ya industry ya matatu, wenye magari, manamba, madriver, wale wamepata kukuja kufariji familia ya kina Victor ili waone pia mmerepresent hiyo industry. Asanteni sana, asanteni sana. Hawa wakili ni vijana wale tunafanya kazi nao, wamewakilisha masteji tofauti tofauti, wamewakilisha, sijui Victor mwenyewe ako wapi? Victor, kuja, hata wewe ni wa hii industry. Haya, hata Kamagera, wale wote wako hapa Kamagera, wale wanaonyeshaga abiria mahali watachukulia magari, wale madereva nataka kuwaona mkiwa mmesimama hapa imara. Haya, kwa pamoja, Victor kuja hapa katikati, kaa hapo na wakili. Hapo ndio ile industry penye Victor anapataga riziki yake ya kila siku, na kwa hivyo inulieni waombolezaji wale wengine na nyinyi wapigieni makofi. Asanteni sana kwa kuja katika hii sherehe ya mwisho ya baba. Mimi nikiongea si nimeongea sababu pia ya muda. Asanteni sana, nimewashukuru. Nataka nimalizie kwa kusema rambirambi zangu za mwisho. Mnajua nchi hii yetu ni ya demokrasia, na katiba ya nchi hii ndio imefanya wakili akiwa hapa na sisi pamoja na nyinyi tumeruhusiwa na katiba ya kwamba tunajiunga na vyama vya kisiasa na kuchaguana wakati unapofika. Pokeeni pia rambirambi zangu kama chairman kwa niaba ya ofisi yetu ya DCP, chama ambacho ndio kinachukua serikali 2027, kwa kupenda kwenu na kuombea nchi hii. Tunataka tuwe na amani katika nchi hii yetu, na mimi ningelitaka kutoa changamoto kwa watoto wetu na madugu zetu wale ambao tumezaliwa nao. Tuige mfano wa wale boxers walikuwa na Kawasaki tangu ujana kufikia miaka 68. Watu wanaheshimiana, watu wanapendana, watu wanajaliana. Na sisi leo iwe somo letu ya kwamba kuishi kama madugu, kama marafiki, kuheshimiana ni vyema. Ya mwisho, nimesikia mmeambiwa one term, mkasema one term. Lazima tuwe na one term na tuwe na jibu. Jibu la kuweza kukubali serikali hii ya kiimla ya Ruto ambaye tulimpea kura kwa upendo akatugeuka. Jameni, watoto wetu, ndugu zetu, kubalini mjisajili kama wapiga kura. Na zaidi ya kupiga kura, kama wewe ni kijana na unataka tubadilishe uongozi wa Nakuru Town East, tubadilishe uongozi wa Nakuru Town West, tubadilishe uongozi wa kaunti hii yetu, tubadilishe uongozi wa nchi yetu, jiandikishe kama mpiga kura. Na pia zaidi ya hiyo, chukulia kura mahali ambapo unajua siku ya kupiga kura utapiga kura. Tuotoe ya viongozi watapeli, tuandike watu wafanye kazi we. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Poleni sana, my dear brother, fare thee well. Asanteni sana.